Hizi noma. Bana, lisala tatu la Planet Bongo ya EastAfricaRadio Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, na tusikiliza zetu kama kawaida. Ushaelewa, wazee kudebedesha, tuko hapa maji yameloana. Mimi naitwa Luatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, February binti Omari. Siku hizi anaenda kama mtu fulani ana low cut. Rishi msafi kama kaa, tuko naye ndani ya mjengo DJ Sama. Tupo pia na mwanetu Mdachi Uso. Sasa leo bana, unajua inabidi tuongee kitu na washikaji zetu mtaani.
Tuongee na vijana.
Unajua vijana wana namba nyingi sana.
Si ndio?
Kuna namba moja tunaona wameikataa 36 hawaitaki.
36 nimeona kuna mwanetu yule ambaye anatuanga kote kote, wameona hii namba sisi shughuli zetu.
36. Hizo shughuli zetu.
Mwana alichagua namba hiyo.
Wauni wameikataa kwamba bwana hii 36 hii si hatuitaki.
Wameona namba zote zinatoa 36 vipi?
Sasa kuna namba nyingi sana 32 26 26 najua ni ya Miso 26 26 ni ya Midu. Ninapochana Rhymes MC Ugidu Kagidu.
26 live.
26 life hiyo. Na 32 wanawaona wanangu kina Jeusi pale 45 Kaje kina Kaje Double Killer.
Ndio.
Hizo.
Afu huyo Kaje huyo nataka nije nimjue huyo ni nani?
Kaje atakaje?
Anatajwa tajwa sana nakutana naye sana na jina lake.
Kaje itabidi Kaje kuna siku atakuja.
Anitafute Kaje.
Nimeshaongea na watu wa 45 tayari. Nadhani wiki ijayo panapo uzima. Mimi nitawacheki, nitawapa siku aje hapa aandaliwe session moja.
Kaje. Aje Jumatano, aje Jumatano apige live hapa. Palimasta Jumatano si utakuwepo?
Jumatano Jumatano Kaje Double Killer.
Aje Jumatano Kaje. Leo Juma ngapi? Jumatatu. Kesho kutwa.
Kesho kutwa Kaje Double Killer.
Kaje. Anaitwa Kaje nani? Kaje Double Killer.
Hizo.
Kudahadeke. Aje, namsikia sana kwenye list na kuna siku nishakutajia ile jina lake nikauliza ndo nani? Wauni sio kwa kuniwashia moto. Dogo amjui Kaje Kibabu. Nikamwambia simjui.
Kaje ni katika Kaje na Jeusi, by the way, ni katika wasanii wachache kutoka Dar es Salaam ambao sasa hivi wanaweza wakasema wanangu kwenye bio tu hiyo, wasikilizeni 32 au 45 jioni tunakutana ulongoni pale, pakajaa watu wakatapika nje, ukawa juu wametoka wapi.
Bana
Kaje anaweza sana kuperform, very good performer.
Kweli.
Yani ana kichwa kizuri sana, Jeusi ana kichwa kizuri sana. Mtu mwingine ambaye mimi nampenda upande ule wa watu wa Singeli ni Dogo Elisha.
Dogo Elisha.
Napenda sana kwa sababu Yesu kama wale unajua wale ni ngoma ngumu. Wale ni wale hip hop ile inaitwa Singeli michano ile.
Dogo Elisha tulimpitisha sisi hapa.
Dogo Elisha yule.
Ilipigwa live tukampeleka mjini yule.
Mjini akaondoka kabisa.
Japokuwa katikati hapa niliona nilivyotamka kwamba Planet Bongo imempeleka mjini, kuna namna nitakabishe nikawa namwangalia ajichanganye tu.
Kabisa.
Kwa kama anataka kuingia kwenye mfumo wale vijana waliokuwa wanamtetea tetea, nikasema aingie kwenye mfumo aje abishe aone. Kwa sababu sisi ndio tumemverify yule.
Ndio, ushaelewa. Kwa hiyo mimi nazungumzia hizi namba 55. 55 hapa nyuma hapa Mikocheni kuanzia Mikocheni A King'oko hii. Vuka ichukue mpaka tunahitaji pale ambapo tulikuwa tunafanya Msasani. Ichukue Msasani karibia mpaka Masaki hiyo. Sio kwa umoja. Unaona wanaika hivi wale wanangu. Sio ushaona zile fulana zile.
Hiyo 55 hiyo.
55 hiyo, 5 huku 5 huku kwa umoja au vipi?
But hizo namba ni fursa kwa vijana hizo, jua wanaweza kuwa na matisheti yao kibao, huyu 46, huyu 40 ngapi, huyu 30 ngapi, 20, kama alivyofanya naye Nyandu 26.
Kama anavyofanya na sijui kwa nini watu hawaioni kama fursa. Yaani imekuwa neti ukiingia TikTok, yani hizi namba ni kama za wahuni tu. Yaani kwamba sikiliza mwanangu unaambia kitu, lakini ukitazama support ambayo wana watu wa hizo nations, watu wa aina hiyo wanavyosapotiana kwenye majambo yao, ni tayari kuna fursa. Yaani mimi naamini kukiwa merchandise hizo unazozungumza, maflana, makofia, makoti, hood zile, watu wakituliza vichwa vyao chini na wakafanya hizo biashara, mimi naamini kabisa wanabadilisha maisha yao.
Kofia hizi. For real.
After basi hizo namba zinakuwa zina maana yake kama nilivyosema, hizo 55 ni kwa umoja, Zina maana yake.
Zina maana yake.
Zikiwa zikiwekwa na maana yake ndio inakuwa rahisi zaidi. Unavaa t-shirt imeandikwa kwa umoja ama mcheni fulani hivi kwa umoja 55. Vitu vinaenda. Ushakufikiria kujiunga na namba yoyote ile kati ya hizo ambazo zinataja? Au wewe unao ya kwako?
Mimi wao wote wanangu wale. Mi wale wote wanangu. Unajua kuna time inafika unakuwa kama unavuka daraja fulani hivi. Yaani kwamba JR namba fulani, kuna watu nitawakata. Nisiwe muongo. Inabidi mimi nionekane mtu wa watu wote, yani kwamba tupo pale kwa ajili ya kila kijana ambaye anafanya his movement. Kwa sababu wote wale wenyewe hawajitaki.
Konde Boy yeye namba yake si namba 1.
Konde Boy ni namba moja.
Si anasema Konde Boy iko mi namba 1. Kwa hiyo yeye namba 1.
Call me number one.
Kuna 26 kina Nyandu. Kila mtu na namba yake.
Tatu haina mpaka sasa hivi.
Tatu haina eh? Tatu haina eh.
Out tatu haina. Temeke ile ni ngoma tu.
Febi wewe yako ngapi?
Moja. Mimi kama Harmonize.
Na awe naye kama Konde mpo hapo hapo.
Tupo kwenye moja sisi.
Ambao hashtag yenu ni nini kwa heshima? Au hashtag yenu ni nini?
Eh?
Hashtag yenu ni nini?
Ngoja nitamuuliza Konde tuitengeneze. Kwanza tayari ipo.
Au ni
Hiyo sio hashtag. Hiyo sasa ni ya kwake alama yake. Sasa ya pamoja bado Asio ya Nation. Ya Nation tutaitafuta japokuwa ni ushindi forever.
Namba moja si wanajeshi, jeshi.
Kwa jeshi eh?
Nyi jeshi namba moja. Palimasa namba ngapi? Unaweza kujikuta kila mtu ana namba yake. Wewe yako ngapi mkubwa? Unaweza kujikuta
Namba yangu kuzaliwa 31.
31 au 31.
31.
Mimi mwenyewe ni ya kuzaliwa moja.
Moja ya kuzaliwa. Mi ndo sina. Mi ni zote za wanangu mi na support. Kwa hiyo mi nadhani tuongee nao vizuri sana. Kuna maisha zaidi ya kile ambacho wanakihubiri mitandaoni.
Sure.
Inabidi vijana wetu washtuke sana, kwa sababu kiuhalisia, kiukweli, kufanya matukio ambayo hayapo kisheria au yanavunja sheria, yanahatarisha maisha ya watu wengine, si ujanja. Ujanja ni kutengeneza pesa, ujanja ni kutajirika, ujanja ni kuwafanya watu ambao wapo kwenye jamii ya watu fulani waonekane watu smart. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama wakibadilisha mitazamo baadhi, so yote, kwa sababu naona pia kuna bajaji zinaziona 32 45. Kuna bajaji hata daladala.
Daladala pia.
Sasa inawezekana labda kuna wana fulani kwenye hizo nini wanamiliki. Ila sasa wakitoa hiyo fursa kwa watu wengine, naamini kabisa hiyo matajiri lazima wapatikane.
For real.
Yeah.
Jana nimepigiwa simu jana, wewe amini. Nimepigiwa simu na mtu yupo Katavi. Hivi Katavi ipo wapi?
Nyanda za juu kusini huko.
Nyanda za Juu Kusini huko. Katavi.
Yaani unapita Mbeya, unaelekea kama unaelekea Sumbawanga huko.
Bana, kuna mtu kanipigia huko, kanipigia kaza kunipa hongera.
Ya nini?
Wewe Rich, hongera sana bwana, hongera.
Kutoka Katavi?
Nikamwambia hongera ya nini kiongozi? Kwanza nani nazungumza naye? Bana mimi fulani nipo Katavi huku.
Tukujue.
Katavi kuna nini tena, hongera ya nini huko jamani? Mimi sina hata chochote Katavi. Kaniambia bwana, kwanza nikaanza kusema huyu ya tuzo nini?
Aya.
Hongera kwa kununua basi. Man, nimenunua basi tena. Mabasi yanapita huku bwana, wewe ya kwako. Nikamwambia bwana, mabasi yangu mimi naamini na mabasi tena jamani.
Jamani kwa ni chips safi.
Anasema tumeona mabasi yanapitaga huku yana picha zako, yameandikwa maji yameloana, ingine yameandikwa Rich Msafi. Nikamwambia kiongozi, sio mabasi yangu tafadhali. Kama mnaniombea nitafute mabasi semeni. Ila kwa sasa mimi sina basi lolote jamani.
Kwani wao kutumia picha za bajaji kutokea Green City?
Natumiwa nyingi sana.
Maji yameloana za kutosha.
Alafu watu wanajua za kwangu, kumbe wanangu tu wananikubali.
Unajua?
Alafu na mimi siwadai wala nini. Hizo ni fursa nimewapa.
So kwa lugha moja nataka kusema kwamba hizi brandi, misemo, namba watu wanaweza kuzigeuza zikawa fursa when it comes kwenye biashara pengine ya mavazi, chains na mionekano.
For well.
Wasije wakawa wanazitumia tu kwenye kuzungumza ama kufanyia vitu vya kiharifu kama ulivyosema. So hizo brand zenu, namba zenu, sijui 26 fresh ndo tayari anayo mtu. Hizo 55, 36 enjoyini.
Fanyeni, enjoy ni.
Yani zitumieni kwenye kutengeneza pesa when it comes kwenye. Unaweza kufungua hata studio ukaita hivyo.
For sure. Mimi mtu hata kama mtu anaweza kutengeneza matisheti akaandika Rich Msafi, akaweka na picha langu auze tu.
Mkarekodi ngoma.
Mimi baridi sina noma.
Hiyo fursa umeitoa. Maji yameloa.
Nimetoa fursa. Shaulao.
Alafu pia hizi namba kuna zina hadhi zake. Unajua 26 ni wale wauni matozi.
Kina Nyandu.
Kina Nyandu. Yaani hiyo ndo kodi yake.
Afu wale wamenyoka wale.
Ukisikia wale wamenyooka watu fulani, ukisikia mimi 26 ujue wewe kweli.
Oji.
Kuna OG. Alafu kuna watu fulani hivi, yani unajua kuna watu wanaitwa wachekelea 32 hao.
Hizo.
Minjino hizo. No.
Hizo zinatoka.
Sheelewa. Kweli kuna vyenye wanaishi wale watoto. Kuna vyenye wanaishi.
Bana, mwanetu amechapa sana dakika 10 za maangamizi kwa surprise. Amezitendea haki kusema za kweli. By the way, mzangu, karibu sana kupitia Mahakama Kuu ya Burudani. Eti Mahakama Kuu ya Burudani. Karibu sana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Dakika 10 zile kakangu umenyosha. Niko nasoma SMS zako hapa. Ai. Watu wanasema huyu jamaa au alijipanga, alijua atapewa nini. Ulijipanga kiongozi?
Hapana, sijai kujipanga.
Kweli?
Sikutarajia kabisa.
Wewe mnoma sana mzee wangu.
Kweli.
By the way, ulishapita dakika 10 za maangamizi na umepiga patitro yako kwa heshima.
Ndio, nishakupita. Nimepiga part 2. Nashukuru sana.
Si ndio?
Yes.
Ngoma lako linaitwaje kakaangu ambalo umetuletea leo kwa heshima?
Ngoma inaitwa Strong, nimemshirikisha mshikaji wangu mmoja anaitwa Baguja au Sam.
Baguja.
Yes, tumefanya Akili Music Tanga kule.
Yeah.
Akili Music iko Tanga?
Iko Tanga.
Yes.